Ghetto, mi kenye ghetto inaweza nibamba nayo ni kunaweza skill unaweza lack, unarada? Kuna skill unaweza lack, hadi kuna skill ijulikani hapa nje, lakini hapa ghetto kuna hiyo skill, hiyo skill iko, talent iko, unaona?
Ziko.
Wewe unaweza prefer utoke from utajiri to ghetto ama utoke from ghetto to utajiri?
Skills ya kusurvive huku ghetto inakuwaga gani?
Skills ya kuwa na mdomo tamu. Hiyo tu ndo skill naweza kuambia kwa saa hii. Kuwa na mdomo tamu. Juu unaweza pata unaamka asubuhi, mdomo yako tamu inakuingiza kazi.
Kuwa na
Na una certificate, una papers, una rada. Kuwa na mdomo tamu. Kakaratasi ni pesa.
By then niliona hadi kuna majamaa wanaokota hadi hizi juala za mkati, hadi ya maziwa.
Unaona? Hadi juala ni do, hadi hizi pads nini nini zishakuja kuwa pesa, una rada?
Kwa hivyo hadi pads zinachukulia.
Nakwambia.
Pad hizi mademu wanatumia.
Manze jo, sasa unaona nini? Hizo zote ni do. So ukiona mtu na kona gundu, hauwezi mblame.
True, true.
Unaona? Juu wenyewe ghetto wenyewe sasa watu wanajituma. Juu kama sio ushajua kila kitu ni pesa, ufai kuwa unalala, unarada?
Kweli, kweli.
Hadi sasa information hapa ghetto ni do. Juu unaweza taka kuja unataka information fulani na unaona?
Kweli,
Unataka information fulani ujui venye unaweza ipata, unaona?
Yo, what's up? Ni aje, ni Kolo hapa hivi Creative Television. Show inakujaga daily daily. So leo tumekuwa na Pinches, ameniambia kuna shughuli 1 2 3 zimemshikilia. Unaona kiti yake hapo hivyo. Tuko na mgeni ameikalia. So leo hatutakuwa na Pinches lakini tuta vibe. Tuko na mgeni hapa hivi atatufundisha. Tutakuwa na stories za kufundisha mayouth pale hivyo, tuta inspire say na bado tutachange vitu mingi mtaa, si ndio? Yeah, so leo tunakukaribisha sana Creative Television. First of all, hebu tuambie kwa majina unaitwa nani?
Shukran. Naitwa jina zaidi ni Peter Ochieng Maranje, lakini mtaani wananiita Udos.
Yeah man. Udos.
Mi ni mkazi wa Kariobangi, nimezaliwa Kariobangi, nimelelewa Kariobangi, na kwa saa hii nafaa kuwa Kisumu, nasomea Kisumu.
Oh, uko chuo bado?
Niko chuo bado. So watu wajaijua niko chuo, lakini nakwaga chuo.
Yeah man. Unajua ni inakuwa fiti kuficha white bado.
Unaficha white bado, so nasomea HRM.
Yeah man.
Si course mbaya, lakini disadvantages ni mingi kuliko advantages, unaona?
Aje.
Kwanza disadvantage inaanza na mtu mwenye unamwambia nasomea HRM, anaanza kuambia hiyo course utapata kazi. Hopes ziko high.
Niko sina deal na nini?
HRM, Human Resource Management. Na deal tu na kumanage humans, unarada?
Oh.
Si mashini, humans. Lakini pia at the end of the road tunajifundisha vitu zingine. Mimi nachora, Jejo anachora, mimi nachoraga.
Oh, unapiga art.
Ningetaka kwenda kujifundisha kuchora tattoo manze, juu mimi natakaga kufungua tattoo shop.
Ah, kweli kweli.
Lakini kwa sahi tunang'ang'ana na vitu zingine, si ndio?
True.
Mimi naitwa Peter Ochieng Maranje, Odos ukitaka kunijua.
Yeah, so life imekupelekaje hapa Bangu? But then mbona last hapo hivyo nyuma mmepoteza MCA. Life imekuwaje?
MCA kwanza kupotea, tunasema alale mahali pema peponi, hatuwezi msahau.
Yeah.
Juu kwanza majina zake already alikuwa ashasaini mahali pengi, unarada?
True, true, true.
Mimi hajanisaidia lakini amesaidia watu wengi na mimi siwezi kata kusema ati shukrani, shukran manze.
So mnapanga nani anakuja?
MCA ni mwenye anakuja, anafuatwa kwa na mchuzi.
Mchuzi. Nyi kawa kaji huku mnapanga nani anakuja kwa kiti?
Kwa kiti, bado maaspirants ni wengi, unarada?
Ni wengi. Lakini we individually una
Mi individually bado sijachagua, unarada?
Hujachagua.
So aspirants ni wengi, unaweza pata kuna mwingine anakuja na kupatia ile ideology pia unajua inajiuza, unaona? Na kuna mtu amekuja na idea mzuri na unarada?
True, true.
Manifesto bado ni zile.
Yeah, ina kweli.
Sasa manifesto ya sahi tunasema hata vitu zikuje tena zingine mchuzi mwenzejo.
Oh, kuwa smart kwa brain. Yeah, so karibu sana Creative Television.
Venye inafaa.
By the way, before tuendelee sana, una feel aje kuingia Creative Television?
Shukran. Na feel fine, na feel fine kwa kwanza na ubazenga dadi.
Yeah. Siku zote manze.
Alafu pia na big up mwenye kwa nyuma ya kamera.
Kamera.
Na feel fine. Pia msubscribe, mlike manze. Pia comment ina matter.
Yeah man. Yeah, so tunakukaribisha sana. Unajua hapa hivi by the way watu wanafikiriaga kukuja hapa msee analipia.
Azae, unalipia kweli.
Yeah, so iko hivyo. By the way, leo tuko na story fulani ya ku teach vijana ama tuseme tu gender zote, si ndio? Hapa hivi kwa street unajua kuishi inakuwaga hard and unless you go the hard way ndo upate kitu unadai.
Agenda zote.
Sijui wewe street inakupelekaje huku?
Inaitwaga kwa street smart. Unaona?
Kuwork smart.
Unakuwa street smart. Hii street hadi ikikubalika, wewe jua hata lugha zote tano ama zote 42.
Tatu.
Ndo kidogo penye unaenda. Wewe umeshatoka ghetto, unaona?
Ujua una vibe.
Ukitoka ghetto kwanza unapata mtu anakuangalia na perspective mingi sana, unaona? Reasoning yako sana ndio tunaweza kutoa nje, unaona? Mtu akikuja kuona unaona umetulia hivi naye anaanza kuongelesha English.
Kweli.
Umemwongelesha English, Kiswahili, Kijaluo, Kikuyu, anashangaa. Unaona hadi anaweza taka kukaa karibu naye te.
Nashangaa ni nani?
Unaona, jua unaona unakuwa street smart, unaona?
Uta
Unapatia mtu kenye anadai. Jua wenyewe umetoka ghetto.
Kweli. Na ghetto, by the ghetto huwa inabambana nini? Most.
Ghetto. Ghetto inabamba.
Unajua watu wengi wanasemaga tu ghetto ni kufiti. We pande yako ghetto ni inakubambana nini?
Ghetto, mimi kenye ghetto inaweza nibamba nayo ni kuna za skill unaweza lack. Unarada? Kuna skill unaweza lack, hadi kuna skill ijulikani hapa nje. Lakini hapa ghetto kuna hiyo skill, hiyo skill iko, talent iko, unaona?
Ziko.
So mi ghetto kesho nikiamka naamkaga na kitu kingine nafaa kuwa na learn, unarada? Na mi as long na hata kama sitalearn hapa ghetto, hapa ghetto pia tunafaa tunaleta hata changes, unaona?
True.
Siko kwa ghetto sana lakini natoka ghetto. Pia penye naenda hujezi jua ni ghetto. Hii ghetto pia mabombe wako ama tunaongelea ghetto gani?
True. Wako. Nilishanga kuona jamaa kona saa ya 6 million hapa ghetto.
Hapa ghetto na ametulia tu chini ya mnazi.
Jamaa na ujue jamaa hata anaishi tu maisha ingine tu, yani unaona niko jamaa anahangaika na kona saa ina toka 6 million.
Na ghetto pia unaomba pia ghetto watu wengi wanaficha white ghetto, unaona?
Kweli kweli.
So unaweza pata kuna ule mwenye rent allowance yake unapata anakulata bramba 30, 40, 50 huko, unaona, lakini ameona acha nikuje ni circulate do huku.
Na ameficha white huko.
Ghetto unajua ghetto kenye na bambano ni do na circulate, unaona?
Kweli kweli. True, true, true.
Do na circulate. Huko kwa mababi unapata pesa yake anapeleka kwa supermarket, unarada, kwa mall, unaona?
Kweli.
Hapa ghetto kupata baba clean.
Nipatie hii kidogo kidogo.
Unaona?
By the way, ghetto kuishi na kwa fiti juu.
Ghetto unajua kumanuva ni easy, unaona?
Juu unapata kila kitu unataka ziko.
Ziko, unaona?
Majirani ni wengi, kitu iwezi kufanyikia watu wanyamaze.
Majirani ni wengi, kitu, unaona?
Unapataga ukienda mali kama huko Hillstone huko sijui huko juu juu huko side za huko juu unapata jirani ako mbali.
Sasa Nigeria, sasa nikuulize wewe, wewe unaweza prefer utoke from utajiri to ghetto ama utoke from ghetto to utajiri?
I think inafai kuwa from ghetto to tajiri. Si ndio?
So hapa ghetto tuko kulando tutoke mapema.
Ndio tu, by the way, yeah.
Ndo tutoke mapema na ndo tukienda hapo hata huko sasa ubabini. Sina baki tuko na ghetto lakini lifestyle ya kibabi, unaona?
Kweli kweli. Si umeona hata sahii wale wa jamaa wanatoka huko side za hizo side za hapa hiyo side zingine wanakujaga huku most, wanakuja Eastlando kuona vile life inakuwaga huku.
Rada safi. Kumaintain, unaona? Juriba ni mingi, unaona? Juriba ni mingi, story ni mingi.
Kweli.
Ukitulia na mtu hivi, anakupigia story hadi wewe mwenyewe unasema nini, twende hivi kule lunch. Kesho inabaki tena inakuwa rada safi, una rada.
Kweli.
Lakini mimi kenye naweza sema ghetto yenyewe, mavijana wa ghetto, kama tunaweza taka kubadilika, tunafaa tunatoka ghetto. Ndo wale mavijana wanakuja from chini, wanakuja hadi na mind ingine.
Wakuwa kweli. By the way, kweli.
Ndo huko penye si tuko hata huko kama Mungu ametujalia inshallah. Tunakuja hadi heshima, unajua heshima pia inakuwa juu, unaona?
Mnarudi kupiga support.
Juu inakuwa huyu alilelewa hapa ghetto na aliendaga, unaona?
Na merudi
Na amerudi, na unajua ukirudi pia unarudi pia kupiga support, unaona?
na kupiga support.
So mavijana pia wanakuja na ile mentality ya tufai kwa tunakaa ghetto sana, unaona?
Lakini kweli
Tunafaa kwa tunakaa ghetto kulana, alafu tuna
tunaenda hivyo majuu. Na wewe unadhani skills ya kusurvive huku ghetto inakuwaga gani?
hata kasi majuu na skills ya kuwa na mdomo tamu. Hiyo tu ndo skill naweza kuambia kwa saa hii. Kuwa na mdomo tamu. Juu unaweza pata unaamka asubuhi, mdomo yako tamu inakuingiza kazi.
Kuwa na
Na una certificate, una papers, una rada. Kuwa na mdomo tamu. Hiyo kazi unaweza pata ujui, lakini wewe ushakuwa na mdomo tamu, wewe ule mtu amekwambiaje tutalearn tukiendelea.
Mdomo ishakuuza. Kweli kweli.
So umekuwa na mdomo tamu, una rada. Hiyo kwa sasa tunakwambia tu kuwa na mdomo tamu na una survive ghetto fine, unaona?
Kweli.
Uko unaishi na tu fine. Kama umetoka ghetto unafaa kuishi na tu fine.
Kweli. Na unadhani nini huwa inakuwaga hard hizi maeria?
Hizi maeria opportunities.
Kupata opportunities.
Unarada? Opportunities ni less, unarada?
Eh.
Juu mimi naweza sema nini? Kariobangi, watu wanagi Kariobangi ka ghetto, unaona? So opportunities hazikujagi mingi, unaona?
Oh, by the way, yeah.
So unaweza pata, naweza sema nini? Unaona opportunities zinalocatigi wale wenye wako na connections, unarada? Na hapa ghetto pata mtu ako na connection ni noma, unaona?
Ni noma, eh.
So unapata mtu ako na hiyo, ako na hizo vitu hizo necessary things zinahitajika kwa kitu fulani, lakini hiyo opportunity ya kuingia pale ni noma, unaona?
Kuna skills, yeah. Connection ya kumtoa hapo.
Mokoro wake already maybe alishamuingiza kwa kitu ingine yenye anafanyanga lakini ipendi, unaona? So anafanya tu ile kusustain life, kufanya nini, unaona?
Eh. Kweli.
So naweza sema nini, ghetto vitu ni mingi, lakini mimi naweza appreciate nimetoka ghetto, nimelearn vitu mingi, unaona? Na nimezaliwa ghetto, nimelearn vitu mingi, na hapa ghetto tutabadilisha inshallah.
Kweli. Kwa hivyo unakuwaga na dream ya kutoka hii ghetto, si ndio? Na I hope siku utatoka man unarudi utakuja kuokolea wale watabaki.
Mimi manze jo, haturudi hata kama MCA, haturudi hata kama mheshimiwa, tunarudi tu kama tutakusaidia tu hapa kwa grao, unarada?
Kweli, yeah.
Si lazima nikuwe na cheo ndo ujue nasaidia, unaona? Hata kama unasaidia mtu mmoja uko tu sawa kweli.
Kweli, yeah.
Eh.
By the way, unajua siku hizi nani Odos, siku hizi unajua ghetto zimekuwaga design. Sasa vile umesema Bangu si ghetto. Unajua siku hizi watu wanajituma ile design mpaka ile ughetto ni kama inaisha.
Inaisha.
Kitambo ilikuwaga hard kupata kijana mdogo anafanya mjengo, si ndio? Lakini siku hizi unapata vijana ni kama waliacha mambo ya crime, vijana waliamua kujituma. Unapata hata sasa, for example, hata ukitembea hapa kwa street utapata kuna vijana wanatembea na vitu, unapata wako na gunia wanaenda kupimisha vitu fulani in the name of kutafuta do. Vijana walichoka na mambo ya crime. Ziko unaonaga vitu kaa hizo?
Naonaga vitu kaa hizo. Juu sasa unajua nini, mtu alishakuja akajua kila kitu ni do. Unaona? Juu sasa yenyewe kila kitu ni do. Kakaratasi ni pesa.
By then niliona hadi kuna majamaa wanaokota hadi hizi juala za mkati hadi ya maziwa.
Unaona? Hadi juala ni do, hadi hizi pads nini nini zishakuja kuwa pesa, unarada?
Kwa hivyo hadi pads zinachukulia.
Nakwambia
Pad hizi mademu wanatumia.
manze jo, sasa unaona nini, hizo zote ni do. So ukiona mtu nako na gundu hauwezi mblame, unaona?
True, true.
Juu wenyewe ghetto wenyewe sasa watu wanajituma. Juu kama sasa ushajua kila kitu ni pesa, ufai kuwa unalala, unarada?
Kweli.
Hadi sasa information hapa ghetto ni do. Juu unaweza taka kuja unataka information fulani na unaona?
Kweli,
Unataka information fulani ujui venye unaweza ipata, unaona? Unaweza taka kitu fulani ujui venye unaweza ipata. Nimekuja nikakwambia, rada nini? Si utakunywa chai? Nikikupatia hata 100, si mama amekula kwa nyumba.
Kweli.
Hapa ndio kwa maana sasa unaona nini?
Yeah.
Hadi sasa mtu akikuja kuibia unapata hiyo pesa itumikagi sana, unarada?
Kweli.
Sasa kuliko ile mtu anajuaga anajituma nafanyaga kitu fulani. Sasa nikiwa hata na hizi vitu naweza muitiaga, unaona?
True.
Sasa ile ukule tu fine.
But then life imechange sana.
Alafu ikichange inakuwa tamu, unaona?
Life imechange. Jota sasa ndio upate hata mtu ameibiwa ni hard sana. Sasa hata by the way tunamaliza mwezi sijasikia mtu yote kama ameibiwa.
Unaona?
Unaona?
Hebu niambie sasa inamaanisha nini? Inamaanisha watu wako busy.
It's, ni kama unapata mtaa inapata new face.
Unaona? Mapolisi, ama mapolisi sasa unapata new face, unaona?
New face, unaona?
Hadi mapolisi wanakuwa friendly, unaona? Lakini sasa mapolisi pia unapata
Jo. But then kulikuwa na ngori fulani ulikuwa ukitembea unasikia tu polisi anakushika. Hizo ushaipitia vitu kaa hizo?
mimi vitu kama hizo, mimi nashukuru Mungu mimi na naingiaga kwa mimi mtu napenda usingizi manze jo. Ndio tuamke mapema, lazima ulale mapema, unaona?
Hujaijipata kwa hizo ngori?
Lakini unapata wengine wanatoka job late, unaona? Kuna mwenye anaingia pia job night shift, unaona?
True.
Tuko mjini, hatuko Moshadha, unaona?
Lazima utafute.
Alafu unapata wenye wanatoka wanaingiaga night shift ni watu wa ghetto wengi, unaona?
True.
Na watu wa ghetto unapata karame pata na hivyo unaingia night shift hata kwa hoteli fulani wewe ndio unapigaga cleaning, unaona? Mtu anaona wewe unataka kuingia round, unaona? Na hivyo ndio imekuwa ewe.
Kweli. Lakini huku ghetto unajua kuna kitu nilikujaga kuona ni mbaya. Na mimi ishainifanyikiaga. Nakumbuka kuna enzi fulani mapolisi walikuwa wanatembeaga tu wakipata kijana wanamshika. So mimi kuna time polisi alikujaga kunishika. Unajua jamaa, kumbe kulikuwaga na strict style fulani walikuwa wanatumia. Polisi anakam ameka bangi hapa kwa katikati hizi vidole mbili.
Kwa mkono.
Sana kuja anaingiza mkono yake kwa mfuko wako na akitoa hivi anatoa na kuambia hii nimetoa kwa mfuko wako, unaona.
Nimetoka kwa mfuko yako.
Unakumbuka hizo enzi?
Sasa sina kwambia kitu ishaifanyika na mori wangu. Kenye ilisaidia mori wangu, mfuko ilitoboka.
Mfuko ulikuwa umetoboka, alafu hii nguo anapendaga kuivaa, hii nguo anapenda kuivaa akiwa area, unarada. So si ule mtu akuvaa luku ati akiwa area, unaona? Ni nguo tu fulani, toja tu fulani anavaaga tu kwa. So toja ama karao kampata nayo.
Kama idunga.
Ama karao ni mafala. Ama karao hiyo siku hiyo pesa na kuikula rahisi.
Hawa jamaa.
Sasa unaona nini? Huko hivi down kuna penye kulikuwa na beza kuchota maji huko hivyo chini, unaona? So tulikuwa tunaweza maintain hapo hivyo majioni, unaona? So makarao kuja, umepigwa peruzi nini nini? Wanapata wa kwanza na maybe wa pili wampigie mpango, unaona? Msundie. Wamerudi ila na msakso tena hivi. Tena karao tena anashtuka lakini hizi sema, unaona? Ndio ile boys na tunaruka mtaro kurudi tena kuchili base. Nguo inadunda. Ndio hii sasa imedunda. Unaona? Lakini sasa wale makarao amejuaje? Awale hatuwezi wekea tena lawama, unaona? Hatuwezi anza kuambia mtu tena tembea na ushamsaksua tena umerudi kumsaksua mara ya pili. Mara ya pili ndio utafute ndio upate ile evidence uliweka, unaona?
Na hakuna.
Hakuna. Oboys unadhani na si boys mbaya.
Ilikuwa kismat.
Anaita boys ni boys wangu, si boys mbaya, unaona?
Lakini ghetto manze kusurvive inakuwaga hard.
Kusurvive ni noma, unaona?
Kama boys manze ghetto kusurvive. By the way, hata madem pia. Juu unapata dem, dem asipokuwa prostitute, dem atapata ball haraka. Si ndio? Ama tu ataoleka mapema ama apate tu ball haraka mapema.
Alafu pia unapata pia pressure hapa hivi down hapa hivi ghetto. Pia pressure iko mingi sana kwa mamdem kuliko kwa maboys.
Iko juu. Ukweli?
Sijui kama usha analyze hiyo.
Nimeona hiyo stuff.
Unarada?
Unaona sasa mademu wanahangaika bana. Unajua alafu opportunity ya mademu kupata job ni hard kuliko maboy.
Tunaona. Ni high ama ni hard?
Ni hard, hard. Design unajua boy sasa unaweza kuona tembea hapa tu kwa barabara upate gari imekwama. Dereva akwambie nisaidie kusukuma hii gari. Sio ni do atakupea.
Hata hiyo ni do atakupea.
Haya, kuna mkokoteni za sukumwa hapo. Kuna hizi vitu kaa hizo.
Uhamishe mtu nini nini.
Dem
Dem ni noma.
hakuna tu opportunity ya mdem.
Dem ni noma. Alafu unapata, si ndio nakwambia unaona nini pressure. Alafu sasa unaona nini hizo vitu zikisha come up hivyo. So unapata pressure ama mdem ni high kuliko maboy, unarada. So unapata mdem kuna vitu anadai fulani, unaona?
Yeah.
Na hizi makinika, unaona?
Na hizi access.
Alafu sasa unapata kama uko kama alafu sasa pia naweza ambiaje mamdemu wetu kama wenyewe kuko ghetto sana, yenyewe tembea hata uptown kidogo. Tembea hata uptown kidogo, unaona?
Tembea uptown. Kudu nini?
Unaweza pata hata na kamjamaa, unaona?
Na kamjamaa.
Isiko tunataka tu boy wa hood saa zote, unaona? Tembea hata uptown kidogo kidogo, unaweza digidhana hadi na wengine upate hata unapata mchuzi, unaona?
Na wengine.
Ujiuzi, unaona ni ile?
Na unajua hiyo inakuwaga opportunity ya mademu wote, unaona? Inakuwaga ni mentality ya mademu wote. Ni ile tu sasa unapataga okay, dem ataka pale mtaa ni amesota nini nini, upate hata dem maybe ni first born kwao.
Unaona nini?
Sawa. Paro anamwangalia, kuna masibling wanasoma, but ye pia ana source ya kupata do. So dem anafikiria gata dunia. Na that's why unapataga siku hizi mademu wana feel ni kama wanakimbiza wale wazee.
Wameachwa nje. Wanakimbizana yeye.
Wale wazee wa babas, unaona? Wanataka do. So ile mentality hata dem sasa aseme hata aende pale hapa hill kutembea kuangalia hata mtu anaweza msuka. Kufika pale kwanza ni fair.
Ni fair.
Na kwanza pia unajua nani Odus?
Lakini unajua nini?
Huwezi enda mawindoni area yenye hata ujui.
Unajua kila hatuja, unajua hapa tujasema mawindoni. Hapa tumesema unaenda unajibonga. Unaona? Unajua unaweza jibonga mse.
Anasuka mjamaa.
Unaona nini? Acha nikwambie, unaona rishwa. Rishwa anaweza jibonga. Acha si kila boy anakuwaga na mentality
Ya kusukana.
ya kuingiza rishwa ati kwa bedi, unaona? Si kila boy. So unaweza pata umeenda umejifungulia tu roho pale kwa ule huyo mbaba, huyo mboy, huyo mtu tu umepatana naye kama ni mtu classy, kama mtu unarada.
Kwa ule chali.
So umeenda umejibonga. Na ukienda ujibonga, uende kujibonga na akili empty, unaona? Ndo kama nimekwambia nini? Tunafaa tunatembea hata uko uptown kidogo, unaona? Ndo at least kuna vitu zingine tuna unaona? Si yenyewe nakwambia kumanuva ni noma, unaona?
Ni hard mjamaa, ni hard.
Lakini si maboy tunajaribu. Unapata at least umejibonga mahali, unaambiwaga hiyo tajua, unaona?
Utawai.
Tajua. Ukishaambiwa tajua, wewe jua at least umepata mtu akusumbua, unaona?
Utakuwa unafuatilia kweli.
Mdemu, unaona mdemu ukienda useme nini? Mimi naweza fanya kitu fulani na fulani.
Fulani.
Yeah.
Na nakwaga na hii shida. Unajua pia shida unaweza pelekea mtu shida na na unaona na una sababu unaweza jitoa, unaona?
Kweli.
Ndio kwa maana mtu anakuambia hata kama sasa nataka 10,000 kwako, nikikuja na 5,000 unaweza nisaidia.
Kweli kweli.
Unaona? Ama uongo?
Inakuwa ni Unawadisiwa.
Mtu hata anaweza kusikia, anaweza sikia story yako, unaona? Unajua nyewe shida si ati ni kitu kila mtu kwa amepangia.
Kweli.
Unaona?
Yeah.
Wengine naye atakuja anze pia kidogo unaingia hivi, ushaona na hizi video ati mtu ameingia hivi anapatana na creature ingine hata haina jina.
Yenye si binadamu, eh.
Ah, inajitaga sina jina.
Lakini unajua kwa hii society ama kwa street msee anafaigi kuwa mjanja. No, unakumbuka hapo last kumekuwa na abduction mingi sana za unapata sometimes unapata dem ameuliwa kwa Airbnb. Unaona? In the name of kutafuta do.
In the name of kutafuta do.
Na unajua ndo pia uomoke utoke kwa block lazima urisk. Unaona? Unapata dem manzee ameenda amelala na mjama mwenye hata mjui in the name of kupata maziwa.
Lakini nikuulize, wewe unaonanga ni maziwa ndo watu wanatafutaga maziwa ama watu wanatafutaga kusikia fine? Juu unajua unaweza sikia fine bila, unajua unaweza sikia fine bila kukuwa na maziwa.
Hapana, unajua Kitu ujuagi, kitu labda ujui, unaona hapa hivi nje lazima ukuwe na dondo usikie fiti.
Unajua hivyo? Walai.
Unajua everything is money.
Sasa
Sababu hata sasa hebu niambie ukitoka hapa ama basi tuseme hivi movement sasa hivi vile tumekuja hapa si ni shughuli ya do?
Ni shughuli ya do.
Ni shughuli ya do, si ndio? Haya, ukishuka hapa chini mali utakuwa unaenda, si ni shughuli ya do?
Ni Kama sikutumia ni kuingiza.
Eh, si ndio? Sa hapa hivi nje lazima tu kuwe na dondo, mambo yako ende fiti smooth.
Lazima tukuwe na do, man. Lakini unaona nini? Unaona ndo yenyewe unaona zingine ziko sacrifice, unarada wenye wanakatwa kwa ma rooms nini nini.
Hizi ma
Wengine kwa sacrifice, wengine pia na kwa walienda wali trust msee, unaona? Unapata zingine ziko shughuli ya do, unaona? Unaweza pata nini? Acha nikwambie. Chuo unaweza pata as a comrade, unaweza pata unaweza ishi wiki moja kama hata hujatumia hata do yako, by the way.
Walai.
Walai. Wewe unasikia tu Una survive tu aje?
Una survive aje?
Unarauka hivi renangua. Kuna ule muri wako mmoja already Sure bet anakwambia hadi hujamwambia ati nini nini.
Sure bet.
Anakwambia tu aje, wewe tuende hivi niku lunch on you, unaona?
Nikuspoil,
Inakuwa lunch on you. Amina mambo, si ndio? Juu pia mimi siku yangu peta jipa mi lunch on. Unarada. So unapata wiki moja na ni different people. Unaona? Juu sasa
Kwa hivyo kuna kuwaga na watu wazuri hiyo design bado.
Watu wazuri hiyo design hapo hujatumia do yako ni kwa nini? Juu unaishi na wase fine, unaona?
Oh, kweli, kweli.
So unapata masaa ingine kwa gata unaweza pata mtu anakutoa hapa kolo, mtu anakupeleka na manga. Hujatoa hata bob.
Kweli kweli kweli.
Amekutoa amekupeleka uradi.
Lakini mimi unajua mafomu zenye watu sio utoleanaga sana ni za ulevi.
Achana na ulevi mzee.
Zenye msee anakutolea rada, hujampea kitu lakini ameamua tu kujeni ni wa spoil.
No, lakini
Unapata jamaa mtumia karibu 50K.
Kwa spoil tu ulevi. Lakini pia unafaa kula kwanza. Huwezi bishana na ulevi wala.
Kweli, kweli.
Alafu pia ni mori kama huwezi mwambia ati mimi kwa nyumba yenyewe sina taunga makinike. Wewe si mori, unarada.
Kweli.
Wewe si mori. Huwezi tumia tu gramba 50 yenyewe. Anyapa alafu pia mavijana pia unajua tena hapa hivi uko hapa nje tena unabambwa saa yote.
Eh, ngori za kushikwa.
Unafaa kuwa pia na phone call unapi. So si saa zote nakwaga ni kuishi na safe fine. Unaweza kuwa na hii pesa na unahangaika.
Na uko bure kabisa.
Unaona? So vitu zingine pia unapata na
Lakini hebu nikuulize nani, unadhani gava inafai kufanyia nini vijana? Huku sana sana kwa ghetto.
Inafaa kufanya Inafaa ilete nini? Kitu tunaweza
Juu hata kama sahii unaonanga unapataga mheshimiwa akitaka kusimama, unapataga na promisigi vijana kuwafungulia makao, kutengeneza manjia, kufunguliwa kupewa, yani tu mapromises zenye hata pia hazikujagi, na hata zikikuja bado unapataga mavijana wanalia mtaa.
haziko na Sasa unaona nini? Miko sahi. Kwa sahi mimi naweza sema najua nye election pia iko karibu, unaona? Na sahi mavijana ni wengi. Mavijana ni wengi. Na unaona nini? Kuna kits. Kuna kits zitakam. So gava ianze mapema. Unaona? Ianze kushika mavijana mapema. Unaona? Juu kits zinakam, utapata kuna kijana juu kuzitumia.
Kweli, kwa, yeah, technology.
Unaona? Juu sasa Juu sasa kazi inakaa, election ikiwa kazi inakuwa. Unaona? Kuna hizi kufanya sijui nini, kuhesabu voters, kufanya nini, unaona?
By the way, yeah.
So mavijana nini waanze kushika vijana. Si kila kitu inakuwaga all about ati pesa ya haraka, unaona? Si kila kitu inakuwaga all about pesa ya haraka. Unapata masaa ingine sisi kama vijana tunaambia wale wasee, car wash ziko kila mahali, si kila mtu atafunguliwa car wash, unaona?
Kweli, kweli.
Mimi nakuja pale, mimi niko na idea fulani. Unajua pia idea inanunulika.
Eh, kweli.
Unaona? Idea inanunulika. Na kama uko na idea fine, mtu atanunua idea yako.
True, true.
Unaona? Sio all about ati gava ikuje tu. Juu hizi barabara hizo si hata vitu wanafaa kwa ati tunafaa promise, wanafaa kwa wanatuambia.
Zimekuwa hapo milele. Na Mi unajua nasemaga in case kama mtu amekuja, mwanasiasa amekuja kwa street, amekujengea barabara na kwa nyumba una kitu ya kudishi. We mwenyewe hata hiyo barabara kwanza ikusaidii, unaona?
Unaendaga wapi? Unaona? Wanafuata cent, unaona nini? In short, kama kila area inakuwaga na grao kama uje gundua.
Yeah, inafaa kuwa na playground.